Kulea, lakini piga kazi jembe.
Warembo, kuhusu warembo, warembo wanafanyaje?
Simwilima kapamwinga.
Ah, warembo. Mimi nimesema warembo. Umesema warembo wanapigaje? Warembo wanapiga shilingi ngapi?
Warembo?
Eh.
Wewe sikiliza, warembo wanakwambia 10,000. Hakuna. Atakuwa wa kwako.
Siku moja 10,000.
Eh. Halafu mimi chenye talipia. Hapo talipia chenye hicho.
Kwa warembo wa huku wanakuambia 10,000.
Ah.
Hana hata huruma na mzee.
Hawana huruma bwana, 10,000.
Eh.
Ah.
Unanionaje mimi?
Mimi bwana, tena jikoni, tandika ugali wako hapa, nong'onesha kidogo ugali, au sio?
Goodbye.
Anakuja kuvunja mbavu wewe huyo siku moja. Eh bwana, niko bushi sawa. Kule mbele yangu kule kuna mtu anakuja sawa. Mfanyie challenge moja ambayo itakuwa noma sana. Umeona huyo hapa? Nataka nimfanyie challenge inakuwaje? Noma sana. Bwana, niko bushi so hata ukiangalia ni shamba mtupu. Niko bushi, niko zangu namuua. Bwana huyu anakuja sasa, nitakuwa ajue kama sirekodi this time. Kuna kitu nataka nifanye hapa, niulize itakuwaje? Nataka nimchallenge kwanza huyu mwamba hapa, tuone inakuwaje. Hiyo ni bushi noma sana, noma sana. Ah, vipi kiongozi? Kama kawa? Unyama?
Nyama mwingi kabisa.
Inakuwaje mzee?
Kama hivi.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Nasikia umeoa mwanangu. Eh? Bado. Sasa unasubiri nini mzee wa kazi?
Kwa mnataka ingie huko.
Unataka kutafuta wanawake sehemu nyingine? Wapi? Ukatafute mchumba. Kwa hiyo ngoja wewe mchumba hapa hujamuona kabisa kwenye hichi kijiji? Eh. Hujamuona kabisa?
Hamna, hawapo.
Ah, mbona wapo? Mimi naona kibao mwanangu. Ngoja mimi toka nifike hapo nishaona wanawake wengi. Wewe unasemaje waoni?
Vitoto vile mbili hivyo.
Eh, kwa hiyo vitoto vya 2000 wewe vitaki. Mtasumbuana.
Kusumbuana kwenye jiji.
Kwa hiyo unataka kidogo?
Eh, level level, hata mwenye akili mkiwa akili moja.
Eh. Kwa hiyo wewe unaona kwenye akili yako ukipata mtoto wa 2000 mtasumbuana. Ndio upate mtoto kidogo?
Eh.
Au sio? Eh, bwana noma sana.
Akili jamaa.
Eh?
Ayo wewe umekuwa mwanangu.
Eh, kwa hiyo nimekuwa na ndevu sana.
Wewe.
Eh?
Ah.
Mbona mimi nipo tu mwanangu?
Wewe
Eh.
Ah.
Mimi nipo. Sasa poa poa mwanangu. Hamna noma. Noma sana. Unyama Unajua mwanangu ushakuwa mwanangu, familia, si unajua?
kama kawa.
Sikia sasa. Wewe mchumba unaye?
Ah, mchumba sina.
Hauna?
Ndio.
Umeoa lakini?
Sijaoa bado.
Ah, sasa mwanangu wewe unaishije mwanangu hapa na ile baridi hapa? Unajua hapa Njombe mwanangu kuna baridi.
Ah, ni kweli. Baridi lipo lingi la kutosha, lakini si unajua kwetu mazingira ya kwetu. Maana utandawazi wa saizi si mkubwa hizi. Kidogo vijana tunaingia humo. Kwa hiyo mimi napenda sana kuingia mtandaoni kumfuatia dada mmoja anaitwa Pipitida.
Mama we.
Kwa hiyo ukiona ile nini uelewi nini mazingira yetu nini?
Ah, fresh tu yani.
Ukimwangalia Pipitida nini fresh
kama kawaida. Kwa fresh yani kabisa.
Kwa hiyo mwanangu anamaliza sana bando kwa sababu ya Pipitida.
Ah, mwanangu. Ndio mimi napenda kuingia mtandaoni kumwangalia yule dada yule.
Kwa hiyo ikitokea kwa mfano sasa siku ndio ile pap pap umemuona na inakuwaje?
Aisee. Sijui itakuweje lakini nahisi lazima kuna namna itafanyika ibidi iwe hivyo.
Kwa hiyo ikitokea mwanangu atasema na masuala ya ng'ombe unauza yani kwa sababu
sio ng'ombe tu, hata ulisi, viwanja vya ulisi vyote vya mzee inabidi vyote ni viuze. Kwa hiyo dada ni hatari sana. Yaani ukimwangalia dada ni hatari.
Noma.
Noma sana. Kwanza na katika dada ni hatari. Yaani mwanaume yote aliyokamilika kimwangalia yule dada Basi shida zake zote anamaliza.
Huyu si chizi anaonekana. Huyu chizi.
Ah, noma sana. Mimi jamani sitaki kuongea.
Aibu utaona wewe.
Samahani dada, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Ah, samahani, ulikuwa una haraka sana? Ah, sorry. Mimi naitwa Rizzo, ni mgeni kidogo kwenye kijiji hichi. Sawa? Sijajua unaitwa nani wewe?
Naitwa Staini.
Na okay, sawa. Wewe ni mwenyeji sana mazingira haya?
Ndio, nimezaliwa hapa.
Ah, umezaliwa hapa hapa. Ah, okay, sawa. Sasa dada yangu, mimi nimetoka Dar es Salaam.
Mama
Nimekuja hapa kijijini sasa. Shida yangu moja tu nilikuwa najaribu kutafuta mchumba. Sasa nilivyokuona nikasema ngoja nijaribu kuongea naye kwa sababu unaonekana ni mwanamke mstaarabu sana.
Nataka kusema wewe una mke?
Hapana, sina mke, ndio maana nimekuja kutafuta mchumba. So nilivyokuona nimevutiwa sana na wewe.
Hapana, siko tayari.
Kwa nini sasa dadangu?
Hawa wanaotoka Dar wanakuwaga na mawili. Huenda hayuko sahihi. Naweza nikasema nimepata mume kumbe sijapata mume sahihi.
Ah, hamna, unajua hayo masuala hayo tuachane nayo kwa sababu gani? Mimi mpaka natoka Dar es Salaam unajua ni kilomita nyingi sana mpaka hapa. So wewe nielewe tu kama hutojali lakini. Kwani wewe una mchumba?
Sina.
Hauna? Sasa unaonaje mimi nikawa mchumba wako dadangu?
Ngumu.
Na labda kitu kimoja ni kama itatokea umenikubalia na nitaondoka na wewe tutaenda kuishi Dar es Salaam na sio hapa kijijini tena. Vipi, unaonaje?
Goodbye.
Uko tayari?
Ndio, niko tayari.
Ah, sawa. Sasa wewe unakaa mbali sana na mazingira haya?
Nakaa kule juu.
Ah, okay, sawa. Sasa wewe nisaidie namba yako, sawa? Afu baadaye tutaongea vizuri.
Sawa.
Lakini si uko tayari?
Niko tayari.
Sawa.
Mungu sie kiziwi. Alipangalo Mungu alipangua. Aya.
Mama yangu, game over.
Sawa, basi nadhani nitakupigia baadaye tutaongea vizuri. Sawa?
Isha wewe.
Haya, poa, asante. Unyama?
Unyama.
Una Afu mbona mdogo sana?
Ino. Ah, wapi.
Una miaka mingapi?
12.
12, wewe unajiona mkubwa?
Ndio.
Wewe unaishi na nani?
Na bibi.
Na bibi?
Eh.
Hapa kijijini wewe unapiga mishe gani?
Ya kusagisha.
Kusagisha.
Eh.
Kwa hiyo mwanangu unasagisha mashine?
Ndio.
Hivi nikuulize kitu?
Ndio.
Wewe una ndoto ya kufika Dar?
Eh.
Ikitokea sasa hivi mimi nimekupeleka Dar es Salaam, kitu gani cha kwanza unataka kukiona Dar es Salaam?
Ah, kitu cha kwanza ukiona naweza nikaanza kuigiza nini?
Hakuna.
Unataka kuigiza?
Ndio.
Kwa hiyo una kipaji?
Eh.
Unaweza ukanionyesha kipaji chako sasa hivi hapa?
Ndio.
Aya, sasa hivi hapa umeona kamera ile pale?
Ndio.
Fanya kama unagombana na mdogo wako, mgombeze mdogo wako. Haya, mgombeze.
Wewe vipi wewe?
I'm ready for Tuesday.
Ndio mwanangu nakunyonga mwanangu. Au nawe unasemaje mwanangu?
Labda ni mwenda wazimu.
Sasa wewe mbona ni kaka yako?
Hamna, sio kaka yangu.
Huyu sikakuzidi?
Hamna.
Kiuhalisia huyu kakuzidi?
Ndio.
Kweli? Oa vipi? Wewe unaonekana tajiri mkubwa sana hapa kijijini ndugu yangu.
Hamna.
Kwa sababu wewe uko tofauti na wenzio wote. Kwanza una mwili umejaa.
Ah, unajua kijijini kwetu huku vyakula vya asili vingi.
Kwa hiyo wewe kwa majina unakuita nani?
Mimi kwa majina naitwa Robert.
Unaitwa Robert?
Ndio.
Robert anakuaga matajiri sana mwanangu. Unaonekana una pesa nyingi.
Hamna, hamna hizo.
Sasa sikia. Mimi hapa nataka nikupe offer. Sawa. Imetokea sasa hivi hapa nimekupeleka Dar es Salaam. Sawa. Kitu gani cha kwanza ukifika Dar wewe unataka ukione au sehemu gani ambayo mimi nilikuwa nawaza sana nikifika Dar niende sehemu fulani. Sehemu gani?
Ah, kwa kweli hapo nikifika Dar es Salaam natamani niingie mtaa mmoja unaitwa Sinza.
Wapi?
Sinza.
Wewe Sinza unaijua?
Ah, sijaijua lakini naisikia. Ila ndo mji wangu natamani sana nikifika Dar es Salaam nifike huko.
Labda ni mwenda wazimu.
Kwa hiyo matamanio yako ukifika Dar ufike Sinza?
Ndio.
Kaka, Sinza unapajua?
Ah, nitajuaga huko nikishafika.
Wewe sababu inayokufanya wewe ufike Dar uende Sinza ni nini?
Sinza bwana, kinachonivutia nifike pale kwa sababu nasikia kule vitu bei rahisi, afu kuna pisi kali. Ndio mji ambao una pisi kali sana, afu na vitu vyake vipo bei rahisi sana.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Naombeni kijana wangu hapa mshauri neno. Sinza.
Never.
Blaza, unapajua Sinza palivyo ndugu yangu?
Sijapajua lakini inabidi nifike hapo nipajue, napasikia.
Unajua sifa za Sinza?
Sifa sijasikia, sijafuatilia.
Ukifika Dar unataka ufike Sinza tu.
Basi ndio ndoto yangu kubwa, nikishafika Dar es Salaam nifike Sinza.
Sikuwepo, sijui kitu wowote.